Biblia yeye imesema vipofu hawawezi kuongozana njia. Bwana akitokea vipofu wanaongozana njia. Akitokea Mungu wataongozana tu. Money has power. And there must be a combination of God's authority and money. Baba mchungaji, ukitaka kujua hela ina nguvu, ukitaka kujua hela ina nguvu. Walimkamata Yesu wakapiga msalabani, piga gongomeza, choma na ubavuni, akafa. Alienda mtu, Biblia sio mimi nasema, Biblia inasema Yusufu wa Arimathaya. Haijaishia hapo hapo, inasema Yusufu wa Arimathaya, koma, yule mtu tajiri. Aliposema Pilato hodi, wakamwambia ulikuwa na appointment, akasema mnafahamu mnayeongea naye nani? Wakakumbuka ni mbabe kama Regina ni mengi, wakasema Peter. Hakuna mahali Yusufu wa Arimathaya na Nikodemu waliwahi kuomba appointment. No brother, direct walipenya Ikulu. Subutu wewe kesho uamke saa moja uende Ikulu, tutakuletea uji Segerea. Lakini nikwambia ukweli, kama hela utakuwa nayo, nenda Ikulu hata kesho. Kama umewahi kuchangia maabara Tanzania za shule za kata, nenda Ikulu kesho, watakupokea. Ndio maana Biblia imesema hoja ya masikini haisikilizwi, lakini hoja ya tajiri inasikilizwa. Hela zikiwepo na hoja yako inasikilizwa. Alienda kwa Pilato akasema, Pilato akasema vipi bwana? Mbona umekuja bila appointment? Akasema yeye nimejisikia. Samahani nina shida. Sema na shida gani? Akasema kuna mwili wa Yesu uko pale. Tena wakati wanahakikisha kama amekufa wamechoma ubavuni. Kwa hiyo amevuja na damu na maji. Tayari inzi wanataka kuanza kumendea. Nataka kwenda kuondoa. Akasema who are you? Akasema I'm Joseph of Arimathea. Samani, ngoja kwanza. Usalama wa taifa njoo. Huyu jamani nani? Huyu ndiye amejenga maabara zote za shule ya kata Tanzania. Kama ujipendi mkatalie. Kama unajipenda akachukue mwili wa Yesu. Ikulu, Ikulu, Ikulu ndikatoa death certificate ya Yesu. Akasema kahakikisheni, wakaenda wakachoma. Wakasema kweli amekufa. Akasema umejiandaa? Akasema ndio. Gari la fahari liko nje nimepaki. Nini V8. Halafu mafuta ninayo. Kwa hiyo wewe sema tu nikashusha. Akaenda death certificate. Akasema chukua. Yaani kama kusukuma mlevi alichukua mwili wa Yesu. Ndio maana leo omba mpaka warokole wawe na hera. Kuna kipindi cha kuzidiwa mirokole, muwe na hera. Muwe na hera, muwe na hera, muwe na hera, muwe na hera, muwe na hera. Pokea upako wa kuwa na hera. Muwe na hera, muwe na kazi za maana. Pokea upako wa kuwa na kazi za maana. Ndio, pokea mafuta, pokea mafuta ya kuwa na heshima. Nini? Waweko watu wa kutuokoa. Waweko watu wa kutuokoa. Waweko watu wa kutuokoa. Waweko wenye hera watakao kanyaga Ikulu. Pilato atatoa mwili. Waweko. Mungu, labda niombe Kinyakyusa kyaro pirike ngukusoma sije kwe hera kubarokole. Ziweko hera. Yaani tunza hera dogo, tunza mpaka zikuzoee. Yaani ziwe za kutosha, za kutosha. Kama inahitajika huduma ya kwenda Malawi, watu wakafunguliwa kansa, ziweko hela za kubeba injili, ziweko hela za kubeba ushuhuda, ziweko hela za kubeba.